Cha kununua tuzo, akaambia zaidi ya mara 10 na tuzo tumenunua nyingi, ndio maana sasa hivi nafanya nataka. Unajua kwa nini sasa hivi Harmonize haingii kwa nominees? Wale watu wakati wanawaita, oya vipi unaweka mzigo, anakataa.
Na samahani, naomba niongeze.
Ana ngoja nimalize sasa. Umeniuliza swali mama, utaki nijibu. Kwa hiyo yeye amekiri kuwa kweli walikuwa wananunua, na sasa hivi unaona hajaweka kwa sababu aliulizwa unataka kununua, akasema sitaki. Sasa hivi naimba mziki wangu, nafanya kazi yangu, ndio maana amekataa. Kwa hiyo alikuwa anashirikiana nao wenzake wakati wapo kule, na sio jambo baya kipindi kile, sio walikuwa wanafanya kwa furaha zao, kwa sababu kuna muda mwingine ni sawa sawa unajikuna au unajitekenya unacheka mwenyewe, ndio alichokuwa anafanya. Akajiuza kweli nilikuwa nafanya ujinga, kwa hiyo nimetoka zangu nipo zangu huku, sitaki hivyo vitu, kavikataa.
Lakini tumeona chama cha Makonde tumeona.
Naomba nimalizie kaka. Pengine hii ndio sababu ya Harmonize kuandika kwenye ukurasa wake kwamba hayupo katika tuzo za aina yoyote.
Pengine hiyo ndio sababu ya Harmonize kutoka upande ule kuja huku. Anataka kuwa real katika maisha. Ukijikomboa kuwa real umefanikiwa kimaisha, lakini ukiendelea ku fake life utaendelea kuwa mtumwa wa maisha yako. Leo nilikuwa nimeingia studio kwenda kuimba nyimbo, vijana wetu wanaangamia na madawa ya kulevya, wazazi wao wanafurahia na matumizi ya kulevya. Hiyo naitoa inshallah, Mungu akinijalia, Ijumaa nitaiachia. Nitaachia audio. Hii ni Bongo Flava, mimi hapana simbi. Ni Bongo Flava. Kwa hiyo nitaiachia, naomba muendelee kusikiza leo Clouds FM. Ijumaa nitaiachia pale. Alafu video namsubiria Harmonize aje kwa sababu nifanye naye video na aweke hela.
Na mpenzi wake Brianna.
So far tumemwona Harmonize sasa hivi yuko katika mahusiano mapya na mwanadada Abriana.
Jamani, kuwe na combination.
Unamshauri nini?
Kikubwa ninachomshauri Harmonize, ametuletea shemeji, amemuonyesha watu, tumeona kweli ni chuma katika maisha yake, hajawahi kupata mwanamke mzuri kama yule. Ehe, yule hajawahi kupata mwanamke full package.
Bwana Mwijaku. Sana ndugu yangu.
Mwanamke full package yule, kaenea booms, nyuma, rangi, kisura, mdomo.
Sema zile sajari Mwijaku.
Kwa hiyo mimi na wewe naye kafanya kikubwa nimwambie tu Harmonize ameamua kumweka wazi mwanamke wake, ila kutokana na mila na desturi zetu za Kitanzania tumuombe atusaidie mwanamke kidogo ajistiri, kwa sababu anachofanya vile anaharibu ndoa za watu. Kuna watu wakiwa na wapenzi wao sasa hivi wanavuta hisia za mwanamke wa Harmonize.
Unaposema full package unamaanisha kwamba yake hakuwa full package?
Jackie nani?
Jackie Wolper.
Jackie Wolper. Walishindwana, maana ukiwa sio full package maana hamwezani kitabia. Kwa hiyo tabia walishindwana.
Na Kajala je, ambaye ni mshikaji wako pia Kajala?
Kajala ni mshikaji wangu, inabidi ajifunze kutokana na makosa. Aliichezea bahati, mtu kaichukua. Roho inamuuma. Unaona sasa hivi anapapatika. Wewe toka lini ukaambia eti oh, mimi sina ex huyo mtu nilikuwa nimejifunza usiingie sehemu ambayo ilihusika. Wewe umelala na Harmonize mara 22. Leo useme huyu sio ex wangu, umeona wapi?
Unajua zote.
Mimi Harmonize lazima anambia anifichi. Hata huyu mzungu mimi mtu wa kwanza kuongea naye ni mimi. Nyinyi mmechelewa kumjua. Mimi mtu wa kwanza Mwijaku kutoka nimempata mzungu tayari mara 9. Mimi hanifichi kitu, Harmonize hanifichi kitu. Na mimi ni miongoni mwa mtu nawaambia siku ya kwanza tumia mpira, siku ya pili tumia kondom, siku ya tatu tumia kondom, siku ya nne nenda kampime. Baada ya mwezi mmoja nenda kavu, nataka mtoto. Pale nimwambia jitahidi umzalishe.
Mara ngapi?
Mpya mara 9.
Okay, Mwijaku stories kwa nyingi. Mpenzi wake Harmonize wa zamani ambaye ni Sala, inasemekana alikuwa na mkwanja kweli kweli. Sema watu wengi kama wanahisi.
Wewe nani kaona alikuwa na mkwanja bwana? Inasemekana mkwanja ni Harmonize, kijana ambaye anajituma anafanya kazi. Usiseme Sara ana hela, ana hela gani bwana?
Inasemekana hata zile milioni 600 alizolipa WCB zilitoka.
Ni za kwake, alikuwa na mikataba na makampuni mengi, CRDB, Sayona, sijui Sigara, wale Embassy. Walikuwa hebu angalia na miela yote na mjumba upo kule mwingine Madale mgorofa.
Milioni 100.
Sijui unajua, lakini mimi najua investment watu walikuwa wamewekeza kwake, walikuwa wamewekeza hela nyingi. Kikubwa mimi na nyinyi tuungane, kesho tukienda tukampokea Harmonize. Mnasemaje?
Ijumaa.
Ijumaa tukampokeni.
Okay, sawa. Swali ni kwamba Ibrah amekuja lakini Mac Voice amekuja muda mfupi sana ameweza kuwa katika tuzo, lakini pia kwenye stream Mac Voice kama ana stream nyingi kuliko
Kwanza nichukue nafasi hii, umenikumbusha swali zuri. Nimpongeze kwanza Rayvanny. Naomba nichukue nafasi hii nimpongeze Rayvanny kwa tukio lake kubwa alofanya. Rayvanny alimcheki, jamani mbona mnanirukia mbio mbio? Rayvanny nampongeza kwa kumtafuta Ibrah na kuomba yeye na kijana wake kwenda kuperform kwenye show ya Ibrah katika uwanja wa Nangwanda kule Mtwara. Ni jambo ambalo la heshima. Mimi nimemuita Ibrah nyumbani kwangu nikamwambia usisimame sehemu ukaposti ukajivunia, huyu amekuheshimu, anajua uwezo wake. Kwa hiyo nimpongeze Rayvanny na nimwambie kwa hii njia aloanzisha hii, nisikuficha nini Rayvanny na next level itakuwa. Yaani tayari akishaona opportunity amefanya na amefanya kwa moyo wake, amekwenda kumwombea msanii wake na yeye mwenyewe kaomba perform nyimbo moja, aperform kisha Mac Voice. Mac Voice amtambulishe pale, Mac Voice aimbe nyimbo zake 3 4. Mimi nikamwambia Ibrah, usihitaji kumwambia nitakufikiria, yule ni mkubwa wako, ni kaka yako, mwambie imepita. Na inshallah kesho tutampost yeye na Mac Voice miongoni mwa watu ambao wataperform kwenye show ya Mtwara. Ni jambo la kujivunia. Mimi nimefurahi sana kwanza Ibrah kupokea wito na Rayvanny kukubali kwenda kupanua mziki wake. Na hivi ndio tunataka mziki wa Bongo Flava ukue. Na hivi ndio tunataka mziki wa Bongo Flava uvuke boda. Tuwapongeze hawa wasanii, wameamua kuleta mageuzi katika sekta ya mziki wa Bongo Flava. Tuwapige makofi kwa kweli.
Okay, sawa. Mwijaku, umekuwa ni mtu ambaye una support kweli kweli na kiasi kwamba ni mzalendo. Lakini tumeona Ray ameweza kuperform kule Hunga katika tuzo za MTV Mama. Elezeni ni Mwafrika wa kwanza unajua eh?
Ndio.
Hatuona DC akifanya chochote basi hata kuimpress kwa you know kwamba ni DC ni kijana ambaye una influence vijana.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Hatujaona ukipost ile DC.
Kwa sababu tukio la perform kule na tukio la kuomba kufanya show kwa Ibrah ni tukio la kuomba show kwa Ibrah ni kubwa kuliko la kule. Kwa sababu hili ameonyesha uzalendo wa ndani. Wanasema charity begin at Of course.
At home.
Pongezieni vitu vya ndani kwanza, vile vya nje vinafuata.
Lakini ile ni kubwa zaidi.
Hii ni kubwa zaidi uzalendo, ndio maana kila siku tunapiga kelele uzalendo kwanza.
Sisi tunataka kwenda next level.
Hapana, next level haiwezi kufika kama ndani hamna peace of mind. Yaani kama ndani hamna umoja huwezi kufika. Ndani ukiwa na umoja tutapata wasanii wale wengi. Kwa hiyo tumpongeze kwa tukio alilofanya ni kubwa. Msanii wa lebo fulani, lebo mbili zimeomba kufanya show kwenye lebo moja. Ni jambo la kujivunia.
Hivi inaonyesha kwamba Rayvanny ameondoka WCB au?
Ndio maana nimetaja lebo mbili kwenda kuomba kwenye lebo moja. Rayvanny anawakilisha WCB, Mac Voice anawakilisha next nini? Next level eh.
Next level.
Wameenda kuomba Konde Gang kwa Ibrah kwenda kuperform kwenye show yake. Ni jambo la kujivunia. I'm so proud of him. Na inshallah kesho biidhnillah nitampost Rayvanny. Amefanya ujasiri wa hali ya juu.
Lakini yuko Hungary bado. Sasa hiyo show si ni kesho kutwa tu.
Show sio kesho kutwa, tarehe 27 leo. Hata nini hata ratiba hujui, tarehe 27 leo atakuwepo hapa na atakuwepo.
Okay, sawa. Mwijaku, kwenye ile post ya Harmonize kuhusu kubishana maneno kwamba alisema kwamba mkinyima korabo ama tuzo mjaribu kuwa pole. Kuna ukweli wote kama kuna mtu alinyima korabo?
Sasa ndio collab si wasi waliomba. Kwa sababu aliomba msanii kule wa chini kufanya na Ibrah na Angela, wakaichomoa kwa sababu kulikuwa na mipango mingine mipango. Ni jambo la kawaida, lakini nikamsema Harmonize. Next time akikuomba, kwa sababu acha tu collab, aliomba hadi kuandikiwa nyimbo. Harmonize akakataa. Nikamwambia Harmonize unafanya vibaya, mimi mwenyewe utaniuzi. Wewe unaombwa na mtu ambaye alikutoa watu wanaamini kuwa ulifanya nayo kazi. Mlikaa pamoja, mlifanya kazi pamoja, mmerekodi nyimbo vizuri na baadaye ukatoka kuanzisha lebo yako. Leo anakuja kukuomba umwandikie nyimbo unakataa. Ni mbona unaleta utoto wa hali ya juu? Nilimsema Harmonize, akamwambia Mwijaku nimekuelewa. Naomba haitajirudia tena. Nimpe upumbavu. Mimi nakusupport wewe, napenda muziki kwa sababu unajitoa kwa watu. Sasa leo ndugu yako anakuomba umwandikie nyimbo, unamkatalia kwa nini? Ni upumbavu, nimemsema.
Maana neno maharamia kwako linamaanisha nini?
Ni mtu ambaye ananyonya, anakula jasho la wengine bila ridhaa.
Tunaweza tukamtaja huyo haramia.
Of course Mwambino.
Mwambino
Mwambino, kama hujui Mwambino ingia kwenye nani, kwenye Google, andika Mwambino nani, itakuja picha zake pale. Mwambino ni haramia namba 1.
So far tumemwona pia Harmonize amefollow mpenzi wake tu Brianna
Kabisa, katu unfollow wote hapa.
Yes. Unahisi hiyo ni kwa sababu gani?
Mapenzi, no, mapenzi siku vije, penzi siku zote ni mimi simlaumu. Penzi ni wenda wazimu. Mwacheni, yupo kwenye bahari ya mapenzi ndugu zangu.
Mwijaku, tunaomba ukaendelea kutoa baraka kwa
Asanteni sana. Nashukuru sana. Naomba utulivu jamani. Nichukue nafasi hii kwanza kukupongeza Rich, lakini pia kumpongeza Jack. Kitendo na shughuli unazozifanya Rich zinamfanya mwanamke afate kile unachokitaka. Na Jackie, kazi unaoifanya na heshima unaomuonyesha Rich ndio tunaona mafanikio haya leo. Natangulia kusema Waswahili na watunzi wa fasihi wengi wakisema kuwa unapoona mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Jackie nasubutu kusema na Rich Mitindo ni mfano hai. Nyinyi ni mfano hai kwa vijana. Vijana wengi wamejaribu mahusiano, vijana wengi wamejaribu kuwekeza kwa wapenzi wawili, lakini wamekuwa wakiangukia pua kuto kuonyesha focus. Yani walikuwa hawafocus kwenye jambo. Nyinyi niwapongeze. Jackie, naomba makofi kwa Jackie na Rich. Naomba makofi, tuache wivu, tuache fitna. Yeah. Wapeni makofi, ni mfano wa hai. Niwaambie, nimwaita hapa nikwambieni, Mheshimiwa Rais, nyinyi mnamsapoti kwa vitendo. Vijana wengi wanahisi ukimposti Mama Samia kwenye ukurasa wako wa Instagram, ukimposti Mama Samia Twitter umemsapoti. Hapana.
Mama anataka watu wamsapoti kwa vitendo kama mlivyofanya ninyi. Mnawekeza, mnafanya kazi. Hongereni sana. Rich ni kijana mdogo, Jackie ni kijana mdogo na kufahamu vizuri, lakini mnafanya wonders. Kila mtu anatamani mahusiano yenu, na ninajua mmejifunza kutoka kwenye mahusiano yangu. Hilo halina ubishi. Mmejifunza, lakini mtu akifanya kizuri mnatakiwa mumpongeze. Hawa watu wote mnaona, Jackie umeona watu wote waliojaa hapa, Rich watu wote waliojaa, sio kwa sababu nyinyi ni maarufu, kwa sababu mnaishi na watu vizuri, mnajua kuishi na watu, hamna majivuni. Simu muda wote mkipigiwa mnapokea, mnatoa ushauri. Lakini mngekuwa mnaishi kimajivuni, msingopata watu wote hapa. Nilikuwa na jinadi, nimemwona Frank Knows, kijana mdogo tajiri, huwa hajitokezi katika shughuli nyingi. Fred Vunjabei yupo kwenye mikataba mikubwa mikubwa, lakini angalia yuko hapa. Mimi DC umeshaona kwenye shughuli, mimi mpaka unione kwenye shughuli yako ufanye kazi. Mheshimiwa Abbas Tarimba alikuwepo hapa, Mwana Ifei mbunge wa Muheza kafunga safari kutoka Muheza kaja hapa. Hii inaonyesha jinsi gani Jackie na mwenzenu na mwenzio Rich Mitindo mnaheshimu watu na mnaishi kwa watu katika maisha yale wanaoyataka. Nawapongeza sana, lakini nataka nichukue nafasi hii niwaombe mbele ya umma huu hapa Otolojaa, ongezeni mtoto. Ongezeni mtoto ili tufate. Najua ukiongeza mtoto itakuja ndoa, tuburudike, tujae kama hivi. Matajiri tuko nao wamejaa hapa, na Jumamosi nakuja ndugu yangu Aristote naye anaoa, sijajua anatupeleka kwenye ukumbi gani. Tumuombee Mungu atupeleke kwenye ukumbi mzuri, lakini naye tutamsupport kwa sababu ni kijana ambaye anajitoa kama nyinyi mnavyojitoa. Jamani, ya kwangu ni haya, ndio maana nimekuita hapa Jackie. Fred Vunjabei na Frank Knows, naombeni hapa, nina neno la kusema. Hamongei Frank Knows na Fred Vunjabei, naombeni hapa. Kuna Watanzania, rudini huku nyuma kidogo, asimame hapo. Frank Knows, simama hapa. Frank Knows hapa hapa, hata jirani yangu mimi naweza nikavuta. Jamani, tuache masihara. Ukiziangalia hizi sura, Frank Knows simama hapa juu. Mimi nikae hapa. Simama, simama hapa. Umeziona hizi sura? Ukiziangalia hizi sura ni vijana wadogo, kiumri wadogo, ni vijana wadogo, lakini wamefanya mambo makubwa katika taifa hili na hawajionyeshi majivuni. Nimepambana kumfahamu Fred muda mwingi, lakini hakunikataa. Lakini ni kijana ambaye amewekeza, hana majivuni. Frank Knows, kuna watu hawamjui hapa, wanasikia tu kuna tajiri anaitwa Frank Knows, Frank Knows, lakini ni kijana mdogo, hana majivuni. Kwa hiyo watu mliojaa hapa msikimbilie kunywa pombe, Jackie nipe pombe, Jackie nipe hichi, nipe hichi. Hapana, huu ni wakati sahihi, muite Rich Mitindo. Uliwezaje kuwekeza biashara? Uliwezaje kufungua? Muite Jackie Pembe. Najivunia sana kuwa karibu na wewe, najivunia sana kuwa rafiki na wewe pia Rich Mitindo, kwa sababu kuna kitu najifunza kutoka kwenu. Fred, kila siku nakwambia kuna watu unawapunguza. Kwa nini? Ukanambia nawapunguza watu hawana akili. Mtu upo na Fred kuta unaambia ninunulie Highness, ninunulie hichi, ninunulie hichi, unashindwa kumpa biashara Fred. Bwana, kuna sehemu kuna opportunity, nenda kawekeza. Ndio maana nawapunguza. Frank Knows, mimi nikupongeze. Nakupongeza kwa namna mbili. Nakupongeza kwa kijana ambaye ana mafanikio lakini huna majivuni, lakini kijana ambaye unatunza heshima yako. Hapa nikuuliza nani anajua faili la Frank Knows hapa? Hakuna anayejua. Ila mimi nalifahamu. Ila kwa sababu yeye mwenyewe anajitunza, siwezi kuliweka wazi. Ah, wewe hata hajulikani. Wewe unajulikana si moja tu. Wewe unajulikana moja la dadangu. Umeona? Lakini nimwaita hapa Fred sio kama kufanya utani. Nimwaita vijana wenzangu niwaambie hii ni opportunity. Fred nimeona amekaa pale muda mwingi, Frank Knows amekaa pale, Jack yupo hapa, Rich yupo hapa. Tumieni hizi opportunity kutengeneza connection. Kumuona Fred ndugu yangu inachukua muda, siku, wiki, mwezi. Watu wanahangaika pambana kumuona Fred. Lakini yuko hapa unapishana naye. Rich Mitindo yuko hapa. Mimi Rich Mitindo huyu hapa shahidi. Mara ngapi nimekuomba interview? Sema kweli wako.
Mara nyingi sana.
Hana muda. Hana muda. Sio msifikie hata anadanganya. Jack kama hajakufikishia huyu, nimeshamuomba interview sana. Ananiambia bwana sina muda, Mwijaku sina muda, natakiwa nifanye hivi nifanye hivi. Huyu nimemwomba sana. Kwa hiyo mkiwaona vijana kama hao wamefika, chukueni mawasiliano, tengenezeni connection, mfanye biashara. Msianze tu kuomba Fred naomba 100,000, Fred naomba 50,000. Hizo acheni tuombe sisi, tushafanikiwa. Fred utanipa 100,000 baadaye. Jamani, makofi.
Kwa hawa vijana.